Na hao wanawake eleweni, mpaka munawaoa nyinyi, wamechukua ahadi nzito. Anatoka mtu kwao anakuja kwenu, hakujui hasa undani, unaishi vipi, una tabia gani. Wakati huo wanawake waliokuwa na haya duniani wakiwepo, unapokwenda kumuuliza mwanamke mathalan, unataka uolewe na fulani, alikuwa anakujibu kwa kulia, analia, hajui, ijapokuwa mume anampenda, lakini huyu mume wa aina gani? Shafahamu eh? Wengine hawateremki katika bodaboda, shafahamu, mafuta ya kisha anapitia kabisa sheli. E bwana, bodaboda inaweza ikapasuka injini hii, sema atawe. Sasa hajui huyu mume ni mume wa aina gani. Kwa hivyo Allah anasema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, wakati wanaolewa hawa walichukua kutoka kwenu ahadi nzito. Msiwaone kwamba labda wamekuja wao hawana uzito wowote, hapana. Baada ya maelezo haya, kwa kukamilisha darsa letu, Allah anasema wala tankihu, wala msije mkawaoa manakaha abaukum, wale wanawake ambao baba zenu waliwaoa, iwe hao mababa wamewaacha, iwe hao mababa wamekufa, maadamu mwanamke huyo aliolewa na baba yako, japokuwa wewe sio mama yako mzazi, huyo mwanamke wewe ni mama yako. Kwa hivyo sheria inaharamisha lile ambalo tulianza nalo katika aya kwamba wanawake wasilazimishwe. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anakuja kufahamisha, hata kama wataridhika, hawakulazimishwa, ni haramu kumuoa mwanamke ambaye aliolewa na nani? Na baba. Tayib, minan nisai, katika wanawake, illa ma salafa, isipokuwa yale yaliyokwisha kutangulia. Kwa hivyo aliyo na mke huyo abagukane naye, uharamu ushakuwa eh? Illa ma kad salafa, sio maana waliooa huko zamani waendelee nao. Aa, kama ilifanyika hivyo ndio ilifanyika wakati wa jahilia. Sasa hivi Uislamu umekuja unaharamisha hilo, illa ma kad salafa. Kwa hivyo